Yo, mambo vipi Tanzania, karibu sana kwenye Daily Magazine. Leo moja ya story ambayo nakusogezea kupitia Daily Magazine inatokea nchini Nigeria. Naitwa Brian Sultani 255, ungana na mimi mpaka mwisho wa Daily Magazine. Story ambayo nakusogezea leo inamhusu mwanaume kutoka nchini Nigeria ambaye amejenga nyumba ambayo inaonekana ikiwa na muonekano kama wa ndege. Nyumba hiyo haijafanana moja kwa moja na ndege, ila ni nyumba halisi kabisa. Nyumba hiyo isiyo ya kawaida iliyopo mji mkuu wa Nigeria, Abuja, imejengwa na Bwana Said Jamal ambayo ni kwa ajili ya watoto wake 6 na mkewe Liza. Ni nyumba ya ajabu ambayo haijawahi kutokea. Kwa mujibu wa BBC, Jamal ambaye anafanya kazi kwenye kampuni ya ujenzi amedai kuwa sio ndege iliyogeuzwa kuwa nyumba, bali ni mtindo wa ujenzi unaofanana na ndege. Nyumba hiyo pia imetiwa nakshi za bendera ya Nigeria ili kuifanya izidi kupendeza zaidi. Ndani ya nyumba hiyo kuna sebule kubwa, kuna chumba cha kupumzikia, vyumba vya kulala na ofisi kwa ajili ya Jamal. BBC wanaendelea kuripoti kuwa Jamal anatamani nyumba hiyo ibaki na kuacha historia kubwa na alama nchini Nigeria. Yo, story nyingine ni kuhusiana na mwanadada Bad Girl Riri, namzungumzia Rihanna. Bana, 2020 imekuwa ni mwaka ambao si mzuri sana kwake Rihanna, kwa sababu ni mwaka ambao story nzima kuhusiana na kuvunjika kwa mahusiano yake yeye na bilionea moja hivi huko nchini Saudi imevuja, au sio bana? TMZ imethibitisha hilo kwa chanzo cha karibu sana cha Rihanna kwamba Rihanna na mpenzi wake Hassan Jamal, bilionea kutoka Saudi, wameachana. Rihanna alianza kutoka na Hassan mwaka 2017 na tangu hapo Rihanna alitajwa kuwa ni msanii ambaye anaingiza mtonyo mwingi sana sana, na pia ni msanii ambaye ana mtonyo mrefu sana kufikia mpaka US dollar milioni 600, wakati familia ya Hassan imekuwa ikitajwa ikiwa na utajiri wa US dollar bilioni 2.2. Yo, yeah, so tunaweza kuona ni jinsi gani Rihanna amesogea kiasi kikubwa sana kutoka kwenye utajiri aliokuwa nao mpaka kufikia kwenye utajiri huo. Je, unadhani Rihanna hizo pesa ambazo ametajwa kuwa nazo au utajiri ambao ametajwa kuwa nao ni kwa sababu ya muziki au ni kwa sababu ya pesa za mpenzi wake? Oh, story nyingine ambayo nakusogezea na kusanua kupitia Duplex TV ni kuhusiana na issue ya rapper Future, moja ya rappers ambao wanafanya poa sana bana. Hivi karibuni rapper Future amedai kwamba baby mama wake amemweka kwenye wakati mgumu sana na anazidi kumweka kwenye wakati mgumu sana sana. Bana, nikukwambie tu kwamba Future tayari amewasilisha ombi mahakamani la kutaka baby mama wake anayejulikana kwa jina la Eliza Sarafin kwamba aweze kupimwa akili. Future pia anadai kwamba Eliza chuki anazozionyesha waziwazi kwenye mitandao zinamtia mashaka ya kwamba any day anaweza kumfanyia chochote kibaya. Labda nikwambie tu kwamba Future tayari amewasilisha ombi hili mahakamani na mtandao wa TMZ umewakilisha hivyo. Na Future anasema Eliza ana historia ya vurugu sana sana na alishawahi kumfanyia vurugu mwanaume wake wa zamani, nazungumzia mpenzi wake aliyekuwa naye kabla ya Future. So amesema Eliza ana tatizo la kuweka hisia zake kwenye mitandao ya kijamii, na pia Future amesema hajawahi kuwa na mtoto na Eliza, ila ni kwamba tu Eliza anadai kuwa na mtoto na Future ili aweze kupiga mtonyo kiurahisi kupitia Future na vile vile kuweza kumchafua.
Bana, nadhani umeenjoy sana kwa story ambazo nimekusogezea kupitia Duplex Online TV. Tufollow kupitia Instagram, Facebook na Twitter kama Duplex TV, ni follow kama Brian Sultani 255. Tukutane tena kesho kwa sababu ni kila siku ya wiki ambayo unaifahamu wewe na kuletea story kibao ambazo zinaendelea kutrendi all over the world. Naitwa Brian Sultani 255. Thanks for watching. Bye bye.